Presence.
Walikuwa na Elisha mahali pale, walikuwa na Elisha.
They were with Elisha. So they told the servant of God,
Kwa hivyo walimwambia mtumishi wa Bwana,
the axe has fallen in the river.
shoka imeanguka ndani ya maji, imeanguka ndani ya maji.
It has fallen in the river. So Elisha came and he told this young man, where has the axe fallen?
Kwa hivyo Elisha alikuja akawaambia, shoka imeanguka wapi?
Where have it been fallen?
Imeanguka wapi?
So I have brought that story to my scripture right now.
Nimeleta hiyo hadithi katika ujumbe wangu ya kwamba unapotembea na Yesu, ukitembea na Yesu, vitu zinaweza enda vibaya,
That when you walk with Jesus, when you walk with Jesus, things may go wrong, but they will not remain to be wrong forever.
lakini hazitabakia vibaya milele.
They might go wrong.
Zinaweza enda vibaya.
Your marriage might have challenges,
Ndoa yako inaweza kuwa na changamoto, lakini utashinda changamoto kwa sababu unatembea na Yesu.
but you will overcome the challenge because you are walking with Jesus. So you need to walk with Jesus, brethren.
Kwa hiyo unahitaji kutembea na Yesu, unahitaji kutembea na Yesu.
You need to walk with Jesus. These young men, they walked with the servant of God.
Hawa vijana wadogo walitembea na mtumishi wa Mungu.
When you walk with the servant of God, you are walking with God Himself.
Utembee na mtumishi wa Mungu, unatembea na Mungu mwenyewe, kwa sababu mtumishi wa Mungu
Because the servant of God represents God on earth.
anamwakilisha Mungu chini ya jua.
Listen this.
Wacha
Listen this.
nisikia hii.
God told Moses.
Mungu alimwambia Musa, Mungu alimwambia Musa,
God told Moses, I want to make you a god over Pharaoh.
nataka nikufanye kuwa Mungu juu ya Farao.
I want to make you a god over Pharaoh.
Nataka kukufanya Mungu juu ya Farao.
So servants of God on earth have been made to be gods on earth.
Watumishi wa Mungu chini ya jua wamefanywa kuwa Mungu chini ya jua, wamefanywa kuwa Mungu chini ya jua.
They have been made to be gods on earth. That's why this man of God is able to remove the axe from water.
Ndio maana huyu mtu wa Mungu ako na uwezo wa kutoa shoka kwa maji.
How can a metal thing,
Kitu cha chuma
how can it float on water?
inaweza aje nini juu ya maji?
Ning'inia kwa maji. How can it float on water?
Inawezaje egemea kwa maji?
Ning'inia kwa maji. How can it float on water?
Inawezaje ning'inia kwa maji?
The power of God.
Nguvu.